Ya Dorin Mlai na mtoa wakati tugeukie sasa katika elimu ya sekondari ambapo katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde ametoa wito kwa wanafunzi wanaoanza mitihani ya kumaliza kidato cha nne hapo kesho kutojihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mitihani yao.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Msonde amesema kuwa watahiniwa 408,442 wamesajiliwa kufanya mtihani huo, ambapo kati yao 355,995 ni watahiniwa wa shule na 52,447 ni watahiniwa wa kujitegemea. Mwandishi wetu Dalin Saidi ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Hatua za mwisho kwa wanafunzi wa kidato cha nne wanaotarajiwa kuanza mitihani yao ya taifa Jumanne wiki hii nchi nzima. Baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Sinza Tower wanazungumziaje mtihani huo?
Nimejiandaa vizuri kwa mitihani hii inayoanza kwa sababu tumekuwa tukisoma masomo mbalimbali na tukifanya discussion mbalimbali na tumejipanga na tuko vizuri kwa mtihani huu unao.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi najiamini kwamba kwa jinsi nilivyosoma na jinsi nilivyofundishwa na jinsi walimu walitumia nguvu zao nyingi kutufundisha sisi, na hakika naenda kupata matokeo positive katika mtihani wangu.
Nimejiandaa vizuri na ninatarajia matokeo mazuri.
Akizungumzia mtihani huo, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde amesema maandalizi yote kwa ajili ya mtihani huo yamekamilika.
Mtihani huu wa kidato cha nne ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa hupima uelewa wa wanafunzi kuhusu maarifa walioyapata katika kipindi cha miaka 4 walipokuwa wanasoma elimu yao ya sekondari. Tunawaasa wanafunzi, walimu na wananchi wote kwa ujumla kutojihusisha kabisa na vitendo vya udanganyifu katika mitihani hii. Baraza la mitihani halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote atakayejihusisha na udanganyifu katika mitihani kwa mujibu wa kanuni za utumishi na sheria za nchi yetu.
Baraza la Mitihani la Taifa limetoa wito kwa kamati za mitihani za mikoa, halmashauri na manispaa nchi nzima kuhakikisha taratibu za uendeshaji mitihani ya taifa zinazingatiwa. Mitihani ya taifa ya kuhitimu kidato cha nne inaanza kesho nchini kote na inatarajiwa kuhitimishwa Novemba 18 mwaka huu. Flora Mwano, TBC, Dar es Salaam.
Na.